Mmepajuaje?
Tumepata habari
Ndio. Magu sehemu gani?
Magu wilayani. Tulikuwa hapa saa 1:30 tulikuwa hapa ya asubuhi.
Ndio. Mmefika saa 1:30 kutoka Magu.
Amen.
Mmepata habari gani mama yangu?
Tumepata habari kwamba kuna mtume ambaye yupo Kiseke A, tukaambiwa tushukie kwa stendi ya mganga.
Ndio.
Tulikuwa hatupajui kabisa. Hatujawahi kufika maeneo ya huko.
Ndio. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Felista Wilex Mwailondele.
Na huyu mzee
Ni mume wangu, mpenzi wangu.
jina lake?
Anaitwa Wilex Jacob Mwailondele.
Ndio. Kwa hiyo sasa mmepata taarifa wapi?
Tumepata taarifa kutoka kwa mtoto wetu Sarafina, anasali hapa.
Mungu awabariki. Yes. In Jesus name. In Jesus name. Yes. In the mighty name of Jesus. Mamsha. Mke wako ana shida brother. Mzee. Naona shida kwenye moyo. Na
Ndiyo baba.
mimi nanijua.
Hapana.
Hujawahi ndio tumekutana.
Ndiyo.
Niangalie. Hayo ndio maana wachekesha watu wengi mama yangu. Naambia hivi. Watu kinacho sikia hapo. Angalia. Anapoteseka. Fire in the name. Fire! Mama ana shida kwenye moyo na damu yake haitembei vizuri. Mlishaenda hospitali?
Tulienda hospitalini.
Waliwaambiaje?
Walimpa dawa akasema mishipa yake ya damu inasumbua.
Makofi. Kwani umeniambia? Mishipa yake na
Analalamika kichwa sana. Analalamika hata kwenye kichwa sana.
kichwa kinasumbua. Nikuchekeshe baba.
Amina.
Tena wewe ni mtu wa Mbeya.
Mtu wa Mbeya.
Sasa hivi vyote vinaisha. Sasa hivi.
Amen.
Pressure baba. Na sukari.
In the mighty name of Jesus. Fire! Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Fire in that name. Fire in that name. Asante Mungu wa Ibrahim, Mungu wa TB Joshua, Mungu wa Mtume Wilbard Mpapi, Mungu wa Yakobo, mama nakupenda kwa jina la Yesu. You are free in Jesus name. Asante Yesu.
Oh, asante Yesu.
Ili tatizo la moyo limeaffect figo. Figo imeanza kuwa kama ina tatizo. Ukimoja atakwambia kwa sikia wakati mwingine
Alisema figo, nilikwenda kumcheki, alikuwa na vimawe viwili kwenye figo.
wamesema
Kuna mawe mawili kwenye figo.
makofi bwana. Yesu oye. Leta, mwamshe mama. Mwamshe. Mama kuna muda anashindwa kupumua. Amesikia baba yangu ni kwa sababu ya mishipa.
Ndio. Ndio.
Walichokuambia sio uongo, imesinyaa.
Ndio. Ndio.
Sasa nitakachokushauri kitu kimoja, nitampa maji ya baraka.
Ndio.
Mimi siuzi maji bure.
Ndio.
Alafu kama itaombewa mengine waende nayo kama, lakini mimi nakuomba kwa sababu kama mtakuwa mmelizia, mama sipendi akae mbali na Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mnakaa wapi umesema?
Ndio. Magu.
Anatoa siku angalau kwa mwezi mara moja kwanza ili arudi kwenye normal position.
Ndio. Ndio.
Umeelewa baba yangu? Asante Yesu.
Amen.
Simama mama, niangalie. Niangalie. Receive power kila kiungo. Receive power in Jesus name. Receive power, receive healing in Jesus name. You are free in Jesus name.
Mrudishie sifa na utukufu Mungu anapotenda kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi.
Simama mama. Mwache mwache. Sogea hivi baba wewe mwache. Simama. Niangalie mimi. Twende hivi.
Tembea, tembea, geuka. Geuka. Tembea. Asante Mungu.
Mrudishie sifa na utukufu Mungu. Mama mwenye mirija ya moyo ambayo imeziba, sasa mirija imefunguka na kumpatia pumzi. Tazama furaha hiyo kwa mume wake. Tumrudishie Mungu sifa na utukufu.
Geuka mama. Rudi. Rudi. Naomba wachame. Achama. Na kuongeza pumzi nyingine. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Shusha mikono. Shusha mikono. Asante. Asante Yesu. Nakushukuru Mungu wa Ibrahimu. Mama, yatosha maumivu na mateso. Tangu leo tembea na Yesu ndani mwako na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. You are free mama. Simama. Simama mwenyewe.
Ongeza makofi zaidi kwa utukufu wa Mungu. Mirija iliyoziba ya moyo ikifunguliwa na nguvu zikirejeshwa katika mwili wa mama huyu.
Tembea, njoo, njoo. Kimbia.
Maajabu hayo. Tazama mwenyewe kwenye skrini yako. Ni uweza wa Mungu. Hizi ni ishara. Ongeza makofi kwa utukufu wa Mungu. Mirija ya moyo vikipona
Yesu oye.
ni kilio cha furaha, kilio cha shukrani.
Haleluya. Ni mama ambaye kuna dawa nazo.
Asante Yesu.
Brother, kuna madawa nayo.
Asante Yesu.
Dawa za kumeza, za stari.
Yeah, anazo.
Eh? Kuna moja kama ndefu hivi. Zimekaa kama ndefu moja hivi.
Ipo.
Mwamshe mama. Mmekuja nazo?
Nakuja nazo.
Hizo namba zione. Ili wasio wakasema nasema uongo.
Familia hii ndio inakutana na mtu wa Mungu kwa mara ya kwanza kabisa.
Kuwa na amani mama. Haleluya. Haleluya. Ni hizo hapo. Sema kwamba ni ndefu hivi. Ha? Iwe.
Unaweza kaona hizo ndio dawa mama anazotumia.
Hey.
Unaweza kaziona huku vile vile, hilo ndio brand name ya hizo dawa.
Iwe, mwambie zako iwe. Ninaomba ustopishe hizo dawa, tutaongea zaidi. Yeah. Ukipatia utaungua.
Ongeza makofi kwa sifa na utukufu wa Mungu. Familia kutoka Magu hiyo, furaha ya ushindi.
Yes.
Tazama kwenye skrini yako, ni upendo wa aina yake, ni furaha, ni uponyaji, ni ishara, ni Mungu anarejesha vyote vilivyoondoka.
Yesu, umetenda mengi kwangu, siwezi kuyahesabu, inanibidi kushukuru matendo yako Yesu, umetenda mengi kwangu, siwezi kuyahesabu. Umetenda mengi kwangu, makubwa ya
Basi, basi, basi.
Ongeza makofi kwa ushindi.
ajabu.
Mungu awapiganie.
Amina.
Haleluya. Na wewe shughuli zako ziwe hivyo hivyo.
Amina.
Na biashara zako zinyanyuke na kutembea kwa jina la Yesu.
Amina.